Bwana, ambiwa Simba haitaki masihara kabisa, ni baada ya kutangaza bonasi ya shilingi bilioni 1 kuwapa wachezaji wao kama wakifanikiwa kuwafunga watani wao Yanga katika Kariakoo Dabi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na pia na kutano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa tunaambiwa Simba haitaki masihara kabisa, yajibu mapigo ya Yanga. Ni kwamba hiyo ikiwa ni siku chache tangu mabosi wa Yanga watangaze bonus ya shilingi bilioni 1 kama wakifanikiwa kuwafunga Simba katika dabi hiyo inayotarajiwa kupigwa Jumamosi hii saa 11 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ma NBC Premier League. Katika kuelekea mchezo huo, Yanga wataingia uwanjani wakiwa vifua mbele baada ya kuwafunga Simba bao 1-0 katika mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii ambalo lilifungwa na Mkongomani Fiston Mayele. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata ni kwamba bodi ya wadhamini wa timu hiyo chini ya mwenyekiti wake Abdallah Salim Try Again kwa kushirikiana na mwekezaji wao Mohamed Dewji wametangaza kiasi hicho cha fedha ili kufanikisha ushindi. Lakini mtoa taarifa huyo alisema kuwa bodi hiyo walifanya kikao cha haraka cha kuweka mikakati ya kuelekea dabi hiyo mara baada ya mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows uliochezwa juzi huko Zambia. Lakini pia aliongezea kuwa wameweka kiasi hicho cha bonus kwa ajili ya kuongeza morali na hali ya kujituma katika mchezo huo unaotarajiwa kujaa upinzani mkubwa. Nukuu, anasema uongozi unafahamu umuhimu wa mchezo huu dhidi ya Yanga. Sio wepesi, ni mchezo unaovutia ama unavuta hisia za watu wengi ambao unaingia kwenye rekodi, hivyo ni lazima tushinde. Kuchukua ubingwa wa ligi pekee haitoshi, kuwafunga ni muhimu, hivyo maandalizi yamekamilika na tupo tayari kwa ajili ya mchezo huo. Viongozi wamefanya kikao tayari mara baada ya mchezo wa shirikisho dhidi ya Red Arrows, hivyo akili na nguvu zao wamezielekeza katika dabi na wametoa ahadi ya shilingi bilioni 1 kama bonus ya wachezaji kama wakiwafunga Yanga. Katika kuelekea mchezo huo, Try Again alisema kuwa gari la Simba hivi sasa limewaka baada ya kuondoa Red Arrows. Nguvu na akili zetu tunazielekeza katika mchezo huu ujao wa ligi ya mabingwa ambao ni muhimu kwetu kushinda. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye pia umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme sina la ziada, na kama bado hujafanya hivyo basi ni vyema zaidi ukaungana na sisi kule Talent Online TV, Instagram, YouTube, lakini pia Facebook kwa habari za michezo na burudani. Ni masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.